Nywele sauce.
Eyawa.
Oh, die hard wa Raila Amolo Odinga, Raila damu, Ruto damu, Raila mifupa. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Hiyo ndio inasemekana mpaka hii dunia ishe. Point number one. Oh, nimesikia watu wapo wanasema venye sijui Ruto sijui ameongeza nini, venye si SHA haifanyi kazi. My friend, oh, mimi najua kuna chemistry kwa hii Kenya na watu wanafaa kununua dawa. Mimi sikuzaliwa ya kwamba ni baba yangu najua anatoka Kisumu huko Siaya. Hakuniambia enda Nairobi, kuna baba yako mwingine Nairobi anaitwa Ruto. Na mimi najua vizuri vitu ambaye zimeleta shida yote kwa maisha yangu ni vitu tatu. Kitu ya kwanza, Mungu ndiye alinikosea kitu ya kwanza. Mungu angeumba wanaume tupu, lakini shida yenye Mungu aliumba wanaume na wanawake, hao watu ndio wamenimalizia pesa. Ukweli usemwa, si William Samoei Ruto. Kitu ya pili yenye inanimalizia pesa yenye William Samoei Ruto ukimaliza leo within one week na kuwa tajiri ni kitu inaitwa Aviator.
Eyawa.
Hii ndege yenye mtu anaendesha akiwa amekaa chini anafanya hivi, anafanya hivi, na hiyo ndege pia inaogopa mzigo. Ukiwekea tu 1,000 itafanya tu hivi shanguka. Ukiwekea 5 bob inaenda mpaka mwisho ya dunia. Hizo ndio vitu ambazo zinatuletea umaskini Kenya. Kitu ya tatu, kuna malaika, kuna ni shetani nyingine hapa inaitwa Kikuyu.
Eyawa.
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio saa dudu mbaya. Hiyo ndio dudu mbaya. Kila mahali ukienda Kikuyu wako. Sisi walienda wakatugrab. Samaki yetu yenye tunatoa nini? Lake Victoria. Wametudanganya wakabeba kampuni yetu wakaleta hapa kwao. Kwao wanapanda cabbage. Sijui samaki walileta kampuni yake huku kufanya nini? William Samoei Ruto ndugu yetu, sasa ameamua anaturudishia.
Yes.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hawa watu raundi, William Samoei Ruto, fanya juu chini. Hata kama ni hiyo kampuni ya samaki, peleka Murang'a.
Eyawa.
Kama ni kampuni ya Mumias, peleka Kirinyaga. Kama ni kampuni yoyote ya Nyanza, chukua peleka huko. Alafu sasa kitu tutafanya, juu tunajua wana mashamba. Umejua Kikuyu anazaliwa leo, anaambiwa aende Nairobi grab shamba.
Eyawa.
Sisi tutakuwa tunafanya hivi. Huko nyumbani kwetu tuko na shamba. Tupande miwa, tutoe samaki. Hiyo samaki toa weka hapo. Kikuyu kuja kununua mwambie tani moja milioni 10. Kama hutaki, enda uzalishe samaki yako Mount Kenya.
Eyawa.
Miwa tupande huku. Akikuja na tinga tinga yake, mwambie tinga, miwa ndio hii. Tinga tinga moja milioni 2. Kama hutaki, enda usiage cabbage. Uende uzie watu sukari nguru. Kwa sababu gani? Hao watu inafaa tudili na wao kabisa. Alafu hao kampuni yao, kampuni ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza majani chai, tuweke hapo ndani kwao. Mtu anachuna kwao anatengeneza hapo majani katoni mzima hivi, unauza 2 bob. Hiyo ndio nataka Ruto fanye. Jaba, jaba wenye wanakula jaba wote wasanye wapelekwe Mount Kenya.
Eyawa.
Mkule jaba huko mkose kuzaa. Population yenu iteremuke. Kila time ati yo Kikuyu ni wengi, Kikuyu ni wengi. Na Kikuyu wanalala kwa jaba hapa. Sijui nani anawazalia. Na Waluya wanapiga twin saba. Juzi nimeona Mluya amepiga twin saba Busia. Lakini wakati wa kura ati Aterere wako wengi kutuliko. Kwani hao watoto wanatokanga wapi? Mimi nataka kusema hivi. Saa hii ukifanya nini DNA Mount Kenya, 99% ya watoto wa Mount Kenya ni watoto wa huku. Mwingine ukiangalia hivi mapua ni mkubwa hivi kama mapua ya Bukusu. Huyo ni Onyaka anatoka tu hapo chini.
Eyawa.
Mwingine ukiangalia vizuri hivi unaona huyu anakaa tu Miguna Miguna, lakini anaitwa Wamuthoni, ako tu hapo. Mimi nataka niwaambie Wajaluo na Waluya, wacheni ujinga. Huko ukienda ukipata demu wa Mkikuyu, tumia vaa nini ni kama ukue kama parachuta. Vaa nane. Usiwache mtoto huku. Mtoto weka huku. Huku ndio tunataka kura. Raundi tunataka Wajaluo wote. Ukienda huku, vaa kama parachuta. Ukienda huku Bolingo na Temo.
Eyawa.
Watoto wapatikane huku. Tunataka 2027 Ruto apate kura yenye hajawahi pata. Sisi tumechoka na hii Kenya. Ati Wakikuyu wazai wako tu hapa. Mkikuyu umejua akizaa mtoto moja lazima anunue bodaboda ndiye azae wa pili.
Eyawa.
Kama yeye ni tajiri akizaa mtoto moja lazima anunue plot ndiye azae wa pili. Lakini ikikuja kwa siasa Ati Kikuyu wako wengi, ati komera komera. Sijua watoto wanatokanga wapi. Mimi kuna vijana wengi hapo Mount Kenya, nimeruhusu kuwataja jina. Ukiangalia tu mtu vizuri hivi, ukiangalia tu hivi, unaona tu mtu huyu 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 ni Onyango huyu. Lakini unasikia huyo mtoto na hiyo karaoke. Sijua watu wanatuanga hizi jina wapi.
Mwingine mapua.
Na ndio kwa maana nataka kusema hivi. Umejua Mjaluo ukitaka kuangalia, si lazima uangalie vitu mingi. Vitu tu tatu imetosha tu kukuambia huyu ni Mjaluo. Mjaluo ukiangalia mwenye ako na pesa, utapata ni mtu anavaa nguo yenye haijapigwa pasi kama hii yangu.
Eyawa.
Alafu chini anavaa short hata kama kuna baridi. Alafu anavaa viatu bila socks.
Eyawa.
Alafu ukimwangalia huku nyuma ya kichwa ako na tu pimples huku. Alafu mapua ni kubwa kama pua ya ng'ombe. Huyo ni Mjaluo mwenye ako na pesa. Na ndio kwa maana hao wasichana wa Kikuyu siku hizi wanatujua. Wakija tu kwa club, anaangalia tu mtu mwenye ako na mapua kubwa kama pua ya ng'ombe. Anajua hapo kuna uradi. Lakini nakwambia wasichana wa Jaluo, mtu akiingia tu kwa club hivi, aone Njoroge Mwangi. Unapata mtu mdomo inataka kupasuka. Ako na jaba anakula kwa nini kubwa, kwa baa kubwa.
Eyawa. Eyawa.
Alafu huyo mtu amenunua chrome. Anamwaga kidogo anaweka chini ya socks. Hawajui kununua pombe. Na hao ndio pombe unasikia pombe inawaua. Kwa sababu ananunua pombe ya 10 bob. Na huyo mtu ni landlord. Unapata landlord amekunywa pombe imetengenezwa na nini hapa? Na dawa ya maiti.
Eyawa.
Na watu ikuja kwa kura ati hao watu wako wengi. Lakini mimi naweza sema hivi, hata kama ni hivyo, najua Wajaluo na Waluo ndio wanafanya Wakikuyu wakuwe wengi.
Kina ugali.
Ukitaka kujua Wakikuyu wako aje, Wakikuyu wako kidogo sana Kenya kwa sababu wamekuwa scattered hivi. Wengine wako mpaka Vietnam. Mwingine ameshikwa huko Vietnam. Huyo bado ni Kikuyu tu. Mimi nataka kusema hivi. Hapa Kenya kuna parastatal karibu 368. Lakini unapata hii Kenya Wakikuyu before Raila aingie kwa hii serikali, Wakikuyu walikuwa na own karibu 250 parastatals. Lakini saa hii Ruto kaita Raila akapea only 7, 6, I mean 6. Sasa saa hii Kikuyu wametoroka wote. Ati wanasema juzi nimeona Ruto ameenda huko akawapikia pilau na nini na maragwe. Wanakula wanaambia Ruto ati Gai Mwathani, sisi tunakupendaga, tunakupenda Mr. President, lakini shida yako umetuingizia huo mogoroki kwa serikali yetu yenye tulipigania. Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakamba, hii ni kitu ambaye Mungu ndiye amewaletea. Lindeni hii kitu na mawe.
Eyawa.
Hao watu wanataka tu mtoke nje hivi ili warudi huko hiyo serikali. Wanajua vizuri Gachagua hawezi toa Ruto. Wewe ukiangalia Gachagua ni mtu anaweza toa Ruto. Ruto juzi amesema hapa Gachagua alimuomba 10 billion. Badala Gachagua kuja kwa Royal Media ajibu Ruto, Gachagua ameenda kujibu Ruto akiwa kwa bedroom kwa TikTok.
Eyawa.
Huyo ni mtu mnasema atatoa Ruto.
Hawezi.
Kalonzo Musyoka mwenye mnasema atatoa Ruto, naye unamuona ako Kathonzweni kwa boma yake na umbwa saba akilinda serikali ya Ruto.
Eyawa.
Sasa nani anatoka mnyang'anye Ruto serikali? Mimi nataka kuambia Wajaluo, adui yetu Kenya ni hao watu wa mlima hapa.
Eyawa.
Kwa hivyo fanya juu chini, Wajaluo, kitu yoyote yenye unaweza fanya. Mimi naye nisajua kitu nitafanya. Mimi ikifika tu siku ya election, mimi niko town na marungu za jembe. Sisi ni business community, hatutaki maandamano town.
Eyawa.
Mimi sitaki mwenye ananiharibia biashara yangu. Mimi pia round hii siku ya election niende niuze dawa ya mende, sumu ya panya town. Kwani mimi nimefanywa aje siwezi nunua ploti hapa Nairobi? Mimi pia nataka kuambia Ruto amalize kujenga affordable housing haraka haraka tuingie. Nimechoka kuishi kwa nyumba yenye haina kabiru hapa chini.
Eyawa.
Mkikuyu anazaliwa hapa Murang'a, anakuja hapa. Alafu nimesikia Mjaluo mwingine hapa, Mkongo mwenye anajua Kijaluo, anasema Ruto na wadhulumu kubomoa nyumba. My friend, nani aliambia Kikuyu ati ukitoka huko unakuja Nairobi, unaenda kwa dumping site unanunua mchanga lori 10, unaenda unamwaga kwa mto hivi. Alafu unatandaza, alafu unasema hiyo ni plot yako. Hiyo plot iko na title deed. My friend, Ruto bomoa hizo vitu wenu mwage Ruai. Sisi hatutaki hizo ploti. Bomoa hizo vitu wenu mwage Ruai. Sisi plot yetu tunajua hapa Kenya ni affordable housing. Sisi pia raundi tukue kwa serikali kama watu wengine. Walituambia wanakula nyama, sisi tunakula tunasikia harufu. Raundi hii sisi hata tukuli nyama, tunasikia tu harufu, lakini tunailinda na mawe kwa sababu Kikuyu kuli.
Eyawa.
Mimi kama Raila anacheka, mimi niko sawa, hata nikufe njaa, mimi niko tu sawa.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya, To protect serikali yetu na protect kura yetu. Round hiyo mchezo ya kuenda huko Murang'a, ukikatia tu demu sikie tu terere nekwega kondom nane.
Eh, hawa.
Ukikatia tu mtu usikie mokwito sijui nini nini sita. Ukienda Nyanza usikie Anango Anyango sijui Mluya Waingo Mbora Mwena bura bura luhaya luhaya.